Pale bro ilikuwa ni kunyoana. Ule ako na extra services pia naweza kula.
Extra services ni gani?
Naweza kula shot moja pale. Maybe kwa ile commotion.
Unasema kujirelieve kusema nini? Unamaanisha nini kujirelieve? Unasema nini kujirelieve?
Unataka
Ukiongea hivyo, when you keep talking like that, motherfucker, I'm gonna hurt you.
Babe, ni agreement was, babe, I was to satisfy you.
Why are you lying?
That is it, and you are to provide financially. Si hiyo ndio satisfy, hiyo ndio ilikuwa agreement yetu.
Why are you lying? Why would I make you run my businesses, put you up in my house, if it's just about satisfaction?
Hello hello guys, mazala kama Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua mliona venye kulienda kwa nyumba manzi. Stella alikuja kwa nyumba, alikuwa amebuy gari, anaenda kusurprise mtu wake, akapata pia mtu wake, kuna mtu mwingine kwa nyumba, sijui kama huyo demu alisema sijui mmeoana, mko na yeye na watoto wawili, unaelewa? So akasema pia nitafute huyu kuje muongee. Wakasema kuna mambo zenye huko ongea ile siku nataka kumwambia, but pia yeye akasema kuna vitu anataka kufuatilia, ndio maana pia sasa mmepata nyinyi wote, si ndio? Kila mtu anataka kuongelesha mwingine. Wewe ukasema unataka msamaha, naye akasema kuna mambo anataka kufuatilia juu vitu siku nje ni mingi zake, alafu pia anataka kujua mbona wazazi wako walikuwa wanajua umeoa na hawakumwambia yeye, unaelewa? Yeah, uko aje kwanza Stella?
Mimi niko salama.
Kupoa.
Niko tu.
Haya basi, uko aje bro?
Niko sawa bro.
Ulikuwa unaitwa Ronny.
Hiyo ndio jina yangu.
Hiyo ndio jina yako.
Ronny. Ndio jina yangu hiyo.
Haya basi. So ulikuwa umesema ni kutafutie Stella, then ukuje uongee naye na sijui ulikuwa unataka kumwambia nini. From there pia yeye kuna mama anataka kuchunguza, si ndio? Yeah, so unaweza muongelesha kwa hapa.
Babe, sasa.
Unaita nani babe?
You're still my baby.
Wewe ongea.
Anyway, nimekutafuta sana babe. Nataka tuongee. Last time umekuja na mbio.
I have nothing to talk to you about. But since tuko hapa, ongea yako.
Unajua ndiyo kuna maneno lakini uko na pressure, hutaki kunisikia. Ulikuwa na maraka haraka pale ile siku umekuja. Bro, mlikuja na haraka, sijaji explain. Ule pale mi nimeita, kuna dem ananifanyianga waxing. Ananifanyia waxing, yeah.
Ati waxing?
The girl, yeah, the girl in the house alikuwa ananifanyia waxing.
Yaani unanibeba ufala.
Hakuna.
Ati waxing. Unaongeaje ni kama sijui waxing ni kusema nini?
Unaona bro, wewe unaendanga kwa barber shop. Unanyolewa. Na ukinyolewa kuna wale madem pale wanakujanga kukuosha kichwa. Unaona, wanakufanyia massage. Na siku hizi mpaka wako na extra services. Unaweza muita akufanyie waxing. So nikamuita pale kwangu, mali tunakaa na babe wangu, akuja anifanyie waxing. At least nikimngojea, because nilikuwa najua every 3 weeks tuna meet. So nataka by the time to meet niko mimi ni msafi, Tunaweza kuwa na raha zetu. Babe, I don't know why ulikuwa na pressure and then na pale ilikuwa ni waxing. Hata pale bro, sijui kama uliona kulikuwa na ile sheva ile. Ilikuwa hapo chini.
So you want to tell me hii story alikuwa nasema ya watoto alidanganya?
Babe, unajua pale ile situation umetupata kulikuwa na pressure. There was a lot of pressure.
Pressure ya nini? Pressure ya nini?
Mpaka the girl lazima angejitetea. Na the only way angejitetea angetumia lugha yenye because unajua mtu akipatikana kwa ile situation, kuna unaweza shtuka. Alishtuka. So babe, time ameshtuka angeongea anything. Hata wewe nikikupata pengine situation kama ile,
So alishtuka.
Alishtuka ile, ameshtuka.
So alishtuka akadanganya.
Okay,
That's what you're trying to say. You're going to go with that story.
No, kama amedanganya ama hajadanganya, that's another thing. But the reality is ule tuna ananifanyia waxing. Hata ukitaka babe, when now you're around, we can get a room hapa. Can book a room hapa akuja tufanyie sisi wote.
Kama huniheshimu.
No baby.
Ama do I look stupid to you? What is wrong with you?
Bro, Unajua hapa tumekuja kuestablish ukweli.
What is wrong with you?
Babe, unaona? Si wewe ndio umeniitia watu kwa room, umeniitia.
Waxing
Tunaenda kwa room kufanya?
No, nataka kunikuprovia ule ni mtu wa waxing. Si nitamuita tufanyie waxing. Ule ni mtu wa waxing.
Oh, Ni mambo na kumuita.
Ule dem waxing.
You want to call her? Let's call her. But first you need to explain to me. First, I don't believe that bullshit for waxing. I don't even understand it.
I want to ask you a question. No, babe, let me ask you a question.
Waxing.
You've never had mtu anakufanyia waxing. You live in the States.
Oh, mnafanyanga waxing bedroom, oh?
Eh.
Anaishi majuu.
And she was naked too. So when she's waxing you, huh? Akikuwax lazima pia yeye atoe nguo.
Babe, let me ask you a question. Ukiwaxiwa, you have first nguo zote zinatoka.
Yes.
Wewe ndo unatoa
Yeah, alikuwa
Ile ni costume yake.
nguo. Mwenye anakufanyia hiyo service.
But that's a costume. Ile ni costume yake. Ile
towel.
Costume.
Yeah, when akifanya wakati ananipatia zile services. You know the services zinakuja zikiwa extra. Nimesema extra. Eh? Babe, 3 weeks, 3 weeks you are off.
Extra. Oh,
3 weeks you are off. Unajua kuna vitu zingine hatuwezi weka public sana, but 3 weeks you are off, 3 weeks ni kungojea sana babe, surely. 3 weeks. As she does the waxing, she can give extra services na atalipwa kidogo. Nitampea kitu kidogo. Bro, hii si situation ya kucheka. It's just naji explain pale.
Unajua unanibamba tu bro. Unasema waxing alafu kuna extra services anafanya. Hizo extra services ni.
Uona ni wa kuaminika huyu waxing. Nani ananibeba ufala?
No,
Mimi ndio mjinga sasa.
extra services babe, pale si kama before
Extra services with her in a towel, with her naked, in my bed.
you know, you won't understand. You won't understand that ule akifanya ile service akini wax as I wait for you babe. Eh? Akini wax as I wait for you. Eh? Itabidi sasa mimi ni cool down. Ni cool down for some time. Hmm? And then anapata
Mbona mlienda bedroom?
Jibu.
bro, waxing huwezi fanya sitting room. Waxing ile waxing unajua ni kunywa, ataninyoa armpits, aninywe huku chini. Eh? Sasa si lazima tuifanyie kwa bedroom. Eh? Zile ni services zake na wewe ndio unaweza amua mali anaweza kufanyia.
Hata shida yangu si ati mlikuwa kwa bedroom. Kama hiyo story ya waxing kwanza ni bullshit. But mtu akienda waxing nyote hamfai kwa uchi. Hiyo ni ujinga na ufala na uongo unaniambia sahi.
Labda US amfanyangi hivyo. Labda US amfanyangi hivyo. But hapa
What are you talking about? I've had waxing done for me on here in Nairobi.
with a man and si cost, I'm sure alikuwa ametoa nguo.
Hapana.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Kama it was a man alikuwa
Hiyo ni uongo.
sasa atanilalia na manguo wakati anani
Huyu demo alisema bro
Ngoja, akikuwax lazima kulalie. Ndio najaribu kusema.
No, she's gonna go under. Itakuwaje? Hmm?
Hey, akia nani? Hey.
So mlikuwa mnanyoana pale.
Audacity for me.
Pale bro ilikuwa ni kunyoana. Ule ako na extra services pia naweza kula shot moja pale ile tuku kama nimelipia.
Extra services ni gani?
Na hiyo siku nilikuwa nataka kujirelieve since bro ako mbali. So maybe kwa ile commotion
Unasema kujirelieve kusema nini?
Kai usimpige hiyo.
Unamaanisha nini kujirelieve? Unasema nini kujirelieve?
bro, uliniita tena, uniita tena ilikuwa ni vita tena.
Kujirelieve. Shot moja.
Si wewe ndio unataka kumuongelesha.
Babe, ni vita tena.
Ukiongea hivyo, when you keep talking like that, motherfucker, I'm gonna hurt you.
Ni babe, ni vita tena. See, we can explain
So
Vita haijaisha.
ourselves.
ulienda shot moja.
Ukiendelea kuongea hivyo kutakuwa na vita. Because ni kama unanibeba ujinga. Mimi ni mtoto kwako. You're talking to me like a child right now.
Punguza pressure baby, punguza pressure.
So ulienda shot moja.
Punguza pressure, we talk.
Sema tu ulienda shot moja.
Moja tu bro. Na ndio pale sasa ule msichana pia alishtuka. Ndio ilibidi ajitetee. Yeah.
So hamna watoto.
Hatuna watoto.
Na vitanda za watoto zilikuwa zinafanya ni bedroom kama hamna watoto.
No, zile ni arrangements tu za pale room nilikuwa nimejaribu kuarrange. Nilikuwa nataka kuarrange the nini zile beds ziko pale. Nilikuwa nataka kuziarrange. So in the process wale watu walikuwa wananiarrangeia na nini, nikawaambia waende kwanza nifanyiwe waxing, tutaendelea na hiyo shughuli ya kuarrange beds. Hata kwako kuna siku una arrange kitanda hapa, una arrange pale, kuna siku unajipanga panga tu hiyo.
Hizo vitanda hazikuwa kwa hiyo nyumba, ni za nani?
Babe, those are just
Whose beds are those? Because they weren't in my house when I left. What are they for?
You know I bought new beds, nikaeka pale kwa room.
For what?
Babe, kuna ile biashara tulikuwa tumeongea ya BNB. Ndio nilikuwa nataka hizo beds zitaenda kwa hiyo biashara ya BNB. Kuna biashara tulikuwa tunafanya ya kuweka BNB.
Sasa zile vitanda zingefaa ziende pale.
So ule dem si bibi yako?
Si bibi yangu ule bro. Ndio maana nilikuwa namwambia bro, unajua saa zingine ukitu excuse we can get a room babe, tuongee.
Hiyo ni uongo. No, for what? I'm not getting a room with you, motherfucker.
We can get.
No.
Unajua sielewi, umenichukulia TX.
Sasa hiyo room Acha ni
Umenichukulia TX. Umeniletea gari ni drive babe. Si hata from that day bro sijaona hiyo gari. So ndio nataka tuelewane babe, nataka tuelewane. Tukishaelewana, I get to understand kwa nini umeleta gift na sina. At least ni enjoy ile TX babe. Come on, you know we can talk about this. Wacha pressure.
The audacity for me. Hey! Oh my goodness. It's the audacity for me. Yani, so you did what you did. Hmm? And I'm over here trying to control myself because hata sijui nitasema nini kwa sababu sawa, nitajaribu, sitaleta vita. Lakini nataka uniambie. Unasema hauna bibi huyo mwenye mlikuwa uchi naye kwa kitanda yetu. Sijui watoto hivyo vile hiyo machozi pia ilikuwa acting, ndio nataka kuniambia.
Ule ni wa Ule ni wa waxing.
Hiyo machozi yote alikuwa amemwaga hapa kwa nyumba.
Si kuona kama amelia. Alilia kweli ule, si pengine alikuwa na ule, no, ile kitu ilikuwa inafanyika pale, kulikuwa na maji pale kwa room.
Ai.
She was just from washing her face.
Hata una haya.
Alikuwa ameosha, ndio alikuwa ameosha tu uso.
Ai, ai, una haya ukisema kitu kama hiyo
No, I'm serious. Alikuwa ameosha uso.
with a straight face. Someone come get this motherfucker.
Alikuwa ameosha uso, in the process mkaingia. Alikuwa anamalizia waxing.
Hata alisema mnalalanga naye kila siku. Wakati huo alisema eti yeye amlalangi na umpeangi huyu vizuri.
Hapana bro, hapana bro.
Kesi mingi hapa, kesi ni mingi hapa. Unipei vizuri. Ulinidanganya uko na bibi. Umekuwa ukitumia nyumba yangu kama sijui ni brothel.
Mambo Mambo
Sikia, nyamaza, umeongea sana pia, acha niongee. Eh?
Nimekusikia basi babe.
Nyamaza.
Nimesikia.
Kesi ni mingi. Juzi tu nikasikia story fulani ya mama mwingine. Hmm? Hiyo sasa ndio hiyo kesi ndio inaniletea hapa. I need to know what have you been up to when I'm away? Hmm? And on top of that, I'm taking care of your sisters, your parents, and this your wife. Eh? Because I'm your ATM.
Mtu wa waxing, mtu wa waxing, mtu wa waxing umemwita tena my wife na tumeongea, bro, tumesema ule ni wa waxing.
I'm your ATM. Uh-uh. Mimi ni mwanamke. Sikia, mi ni mwanamke.
Come on babe.
Huyo hawezi kuwa anadanganya hivyo. Ni mwanamke mwenzangu hata kama alinikosea.
Angalia, angalia.
Unasikia? Na wewe ni mjinga na sidhani kama una realize hiyo. Sasa ndio shida. It is a thin line between sanity and insanity because you are a madman. You're a madman.
Of course, I'm mad for you.
Mbona uko unampea vizuri? Mbona uko unampea vizuri?
God, the crap.
Ama yako hakuwa amekuletea gari.
Kila mtu ako na yeye, unajua saa hii amekasirika bro. But kuna vile namtulizanga, lakini kwa sababu ameleta maneno
Kesi ni mingi.
saa hii nimerudi kwa form.
So unaweza mpea vizuri saa hii.
Ndio maana namwambia we go get a room.
Sema unaenda ku get rooms tena. Sema hivyo tena. Umenikosea heshima. Umenikosea heshima.
Ameniuliza swali, nilikuwa na respond kwa swali.
Get a room.
Nilikuwa na respond kwa swali.
Unaniona kama mi malaya huyu wako huyu mwenye ulikuwa naye.
Nilikuwa na respond. No, ule ni wa waxing babe.
Guy. Yeah.
Ule nimekwambia ni wa waxing.
What?
Eh? Sasa ndio tuende aone that nimefanyiwa waxing. Hiyo ndio najaribu kusema. Kumekuwa na claim that hakui satisfied. So ndio namwambia we get a room. Tuende tuone kama hiyo satisfaction hataipata.
It's the
Haya sawa.
Hmm?
So huyu jamaa mkiwa na yeye, yeye anafanyanga nini yani mkiwa na yeye, yeye anafanyanga nini?
audacity for.
Kuna kazi wanga anafanya?
Well, tukipatana alikuwa na vitu zake ndio, lakini sasa tukaamua we start a business together. Mambo ilikuwa mzuri. We were good until a few months ago when I started seeing things that are not going well. And of course, nimesuspect, nikasema
Which things going on? Unajua bro, hizo ni speculations. Babe, those are speculations.
Unataka tuite watu hapa sahi?
Speculations.
Wewe si umpigie simu sahi akuja juu.
Ukichukua text ya Bro, usiku nimelala.
Tutabaki hapa.
Usiku nimelala. Eh? The first thing huyu akitoka US, the first thing. Eh? After mechi, hata si concentrate kwa mechi. After two mechi phone. She will make sure nimelala, anaitisha phone.
Nani?
Anataka kuangalia vitu kwa phone.
Aya, sawa. Mkimeet na yeye mlikuwa mliagree aje? Mliagree aje? Agreement yenu ilikuwa ni gani mkimeet na yeye mkianza kupendana?
Muulize, muulize, she knows vile tuliagree. We muulize bro, muulize tu, anajua agreement.
Mbona huwezi jibu?
Agreement.
Mbona huwezi jibu?
Anajua, hata nashanga mbona analeta pressure na anajua agreement.
Wewe si ujibu, wewe ndio umeulizwa swali.
So mliagree aje?
Answer the question.
Bro, ni simple. Yeye mimi namsatisfy.
Hiyo peke yake.
Hiyo peke yake.
Hiyo ndio kazi yako.
Kwa maisha yake mi hiyo ndio namfanyia.
Basi tulikuwa tunapelekana kwa wazazi for what?
So huyo amekuweka juu wewe unamsatisfy.
Nilikuwa tu na waste time yangu nikisafiri mpaka wapi huko kukutana na wazazi wako.
Bro, Unajua watu wawili wanaweza kutana wakuwe na agreement tofauti. Yeah, agreements tofauti. Sasa kama hiyo ndio ilikuwa ni yetu, hiyo ilikuwa ni agreement yangu na yeye. Na sasa sijui saa hii mbona anataka tuiharibu. Na mi bado namtaka.
So alikuambia agreement ni mlala wewe mlalange tu na yeye alafu yeye akufanyie kila kitu.
Hakuna kitu anifanyii. Hiyo ndio ilikuwa agreement. Hiyo ndio ilikuwa agreement.
Uko sure?
Muulize, ako hapa bro.
So alikama
Ati amesema agreement ilikuwa?
Amesema agreement ilikuwa wewe unamsatisfy na alafu yani yeye anakusatisfy then wewe unamfanyia kila kitu.
He. Ai, hapana.
So is that what you offer? Hiyo ndio una offer.
Yeye anajua hiyo ndio
Ni kama hiyo ndio ana offer kwa sababu huyu, wacha nikwambie tabia za huyu. Sasa ndio nimekuja kujua. Tulikuwa ni kama kuanzia mwanzo, kwa sababu nielezee ni aje tunaenda tunakutana na wazazi wako kama ni satisfaction tu ninatafuta. Why would I want to meet your parents? Why would I introduce you to my parents?
Because you have to know my people. You have to know mali natokea. You have to know, you have to meet and greet my people. Ujue wana na wana.
For a bang in the sheets? For a bang in the sheets, I need to meet your folks?
No, babe, come on. Come on. Come on. Tulikuwa na agreement. You can visit my people, I can visit. Bro, hata kwa
For what? If it's a bang in the sheets that I'm looking for, why would I come to your folks? Why? Why would you come to my folks?
Babe, huwezi
Why would I put you up in my house?
Huwezi badilisha vitu simply because umeamua kubadilisha saa hii.
Hakuna kitu
The agreement ilikuwa from day one.
Agreement.
Na anaijua.
Hebu mwambie direct basi.
Agreement was, babe, I was to satisfy you.
Why are you lying?
That is it, and you are to provide financially.
Why are you lying?
Si hiyo ndio satisfy, hiyo ndio ilikuwa agreement yetu.
Why are you lying? Why would I make you run my businesses, put you up in my house, if it's just about satisfaction?
Biashara we've been doing.
Kwani umenibeba aje wewe?
Na
Umenibeba aje?
Tumekuwa tukifanya.
So hata wazazi wako wanajua wewe kazi yako ilikuwa kwa hiyo ni kumsatisfy.
Ah, bro, wazazi wanajua tuko kwa biashara. Kuna biashara tunafanya.
Kwa hivyo pia wazazi uliwadanganya.
Because tulienda
So nikikuja kwenyu kuona wazazi wako, uliwaambia mimi ni boss wako, si mama ya manzi yako?
Uliwaambia aje?
Uliwaambia nini? Kwa sababu when I came to visit your parents, I knew, we're making this official, we're doing life together.
Hapana, bro.
Wewe ni kama uliwaambia story different.
Let me clarify, babe.
Sai tutapigia wazazi wake basi, tuwaulize aliwaambia nini.
Niko na right of opinion, bro.
Hakuna.
Unajua wewe umelala hiyo pande sana.
Sijalala bro, mimi ndio maana nawasikiza nyinyi wote bro.
Uko pande yake sana.
No, mimi hakuna pande niko.
Kwani boy child ana sauti bro.
Bro, si ubonge.
Unaona?
Uongo.
Because
Sauti ya uongo hapa.
Just talk, bro.
Because bro, yeye tumeenda kwetu, wazazi unawaambia there's a friend amekuja kuwatembelea, kuna rafiki amekuja kuwatembelea. Unaona, wazazi ni watu wazima, kuna details zingine za kindani ndani ndio hawezi enda pale kuwapatia. Unaona, so hizo deeper details ni zangu na zake, lakini pale si ana visit kama a friend of mine.
So that's why uliamua kuoa juu huyu kazi yake ni kumsatisfy tu.
Iko hivyo bro.
So ile ni bibi yako na sasa unasema eti mlikuwa mnafanya waxing.
Bro, unajua hata bibi yako anaweza kufanyia waxing.
Msafiri, mbona tuna waste time? Pigia huyo msichana mwenye anasema ni wa waxing, tumuulize maswali hapa akiwa mbele yetu.
No, I don't think that is not necessary.
Na umwambie akuje na si aliniambia ako na certificate ya pete.
It is not necessary.
Ako na certificate ya pete, mwambie We need the evidence now. And then on top of that, nataka tena kusikia hii story ya dem fulani, nasikia mwingine. Juu si yeye peke yake, pia yeye akuja aambiwe kuna mwingine.
Bro, umeona hii ndio kazi yake anafanyanga.
Lazima dunia nzima ijue.
Hii ndio kazi anafanyanga, kuchunguza chunguza, kuchunguza chunguza.
Unajua bro, Si umesema ilikuwa ni kucertify, si ndio?
Eh?
Tutafuta mpaka wazazi wako na wake tujue agreement ilikuwa ni gani. Unaelewa? Before tuchukue any action.
Hiyo sio necessary.
Wewe si umeona ni kama ni uongo amepatia wazazi nini a different story.
Sio necessary.
Mimi nikienda hapo nikifikiria, oh, mi ni bibi ya mtu, kumbe nimepresentiwa kama boss.
Ile sio necessary. Sidhani kama ni necessary, bro.
Oh, okay.
Hiyo kupiga masimu na kuongea na watu na third parties, ile itakuleta back and forth mingi zenye hatutaki. Saa hii mimi na yeye tutaingia pale kwa room na we will talk.
Hakuna room naingia na wewe, please.
Babe, We can talk.
I'm not getting into any room with you.
Unajua you haven't heard me.
This already is too much.
100%.
This is already too much.
100%. You got someone waxing me na ukaleta issue over that.
No. No, No, please. This already is asking for too much. I cannot be in the same vicinity with your motherfucking ass. No. This is already too much. Hapa nimekuja kwanza, huyu ndo alinibembeleza nikuja nisikie, oh, kuja sikia, nimekuja nimesikia na ni uongo tu, mafi tupu.
Umekuja na gift ya TX. Umekuja na gift ya TX.
Hiyo gift hata si yako anymore. Nilishakwambia.
Umekuja na gift ya TX.
Tangazo ni kwamba hata nyumba nilinunua, gari nilinunua, nikaweka kwa jina yako kwa sababu tulikuwa tunapendana, juu nilikuwa nakupenda.
Hata saa hii tunapendana, babe. Hata saa hii tunapendana.
Ai, hapana. Saa hii vitu imechange. Things are different.
No, come on. Hata saa hii.
Things are different. Okay?
Babe, let me tell you something.
Si ungoje, si umeongea yako yote. Wacha niongee.
Bro, kurudia makosa, kufanya makosa, kurudia makosa ndio makosa.
Wacha niongee.
Gari gani uliweka kwa jina yake ile Mazda Axela?
Hata ndio nakwambia hii Prado nilikuwa naenda pia kuweka kwa jina yake, lakini nikakwambia nikuite kwanza tu investigate tuone ni nini hapa kunaendelea. Ndio sasa tujue kama tutaweka kwa jina yake ama hapana. So hizo vitu zote, nyumba, gari, kila kitu, mabiashara zote unasema ziko kwa jina yako. Ujue nilikuwa nimeweka zote kwa jina yako kwa sababu nakupenda. Nilikuwa nakupenda. Past tense. You better recognize that.
Babe, come on.
Past tense. Lakini nitafanya
Ishangi haraka.
I will do the investigation. I will find out if your parents were involved. Nitachunguza kwanza nione hizo vitu zote ziko wapi and then I'll take action. Unasikia? Hivyo vile unajipiga kifua, hiyo madhara unanionyesha, ngoja utaona. I will take action. Yaani nakufanyia hiyo yote, Ron.
Unaweza ongea, babe.
Nakufanyia hiyo yote.
Umesema utafanya investigation yako.
Nataka ufikirie, just look at this picture.
Just because someone amekuja kunifanyia waxing.
I did this for you. Alafu hiyo ndio madhara unanifanyia.
Just because someone amekuja kunifanyia waxing.
Huyu demu ako wapi? Huyu mwenye unasema ni wa waxing. Yule mwenye mlikuwa naye kwa nyumba.
Anafaa kuwa hapa, by the way.
Eh? Akuja sema yeye mwenyewe kama ilikuwa ni ukweli ni waxing.
Anafaa
Unaelewa? Unajua ni vizuri pia tuchunguze
Ajibu
Ni unnecessary, but sasa kama ni hivyo- No, ni sawa, but ni unnecessary, bro.
kila kitu tujue. Mbona unakataa? Ya, nipe namba yake.
Ni unnecessary.
Eh, unajua bro, sitaki mambo iende kwa mbaya.
Ni unnecessary. Bro, hiyo ni unnecessary. Mambo iko sawa, ni unnecessary. Yeye anajua vile tutaongea. Ni unnecessary kuleta third party. Mi na yeye tuko hapa, kama tuko na issues tutapanga.
Mimi naona alete.
So tufanyaje?
Amwezi enda kotini juu kama hii ni mfano wa koti. Amwezi enda kotini na kuna mshahidi hayuko. Aitwe.
So akuje baadaye pia wazazi watatafutwa.
Aitwe. Wote watafutwe wakuja wajibu mashtaka.
Yeah, hiyo ni unnecessary. Hiyo sasa.
Mbona unakataa?
Hiyo sasa.
Ni nini unaficha?
No, babe.
Mbona unakataa?
Come on.
What are you hiding? What are you hiding?
No, I'm not hiding anything.
I have my evidence. I am very, very willing to put it on the table right now.
Bro, unajua kuna kitu inaitwa kukua dramatic. Sasa ndio hiyo tumeanza kukua dramatic.
Sasa yeye ndiye anasema, sio mimi bro. Mimi sasa
Sasa ndio nasema yeye ameanza kukua dramatic. Unaona? Na wewe ni kama unamsaidia kuwa dramatic.
Mbona?
Unaona, because sasa sai kuanza kuita watu, kuita sijui nani, kuita nani, si mimi na yeye tuko hapa.
Ah, unajua sana ni venye mliagree mpaka wazazi. Mimi sasa sikukuwa.
Unaona?
Yeye ndiye amesema.
Yeah, mimi na babe, we are here, me and you. We square our things, tuongee. Unaona? That's why unaona sasa now I'm still suggesting.
No.
Unaona, tuende tu we relax, we talk.
Waitwe wote. Waitwe wote.
Babe, you're an adult.
Nani alikupigia simu mara ya kwanza?
We are
Mara ya kwanza. Kwa hivyo since it started with me bringing you here, I think all people who tumemention hapa saa hii leo, huyo wa waxing, hey, unanibeba fala wa waxing, wazazi wakuja wajibu maswali.
Sawa.
Lazima tuinvestigate.
Tuanze na huyo wa waxing.
Eh, lazima tuinvestigate. Mi lazima nipewe majibu.
Sawa.